Tunaongea be delivered from damaged muscles. When you die, your muscles will ever never activate. When your muscles is not active, number one, paralyze. Are you together? So you need somebody to assist. Assistance. Are you together? Two, unwell. Ama, that is sick. Three, sleep. You need a bodyguard or somebody when you are sleeping to observe you. Ama? Four, death. When you die, we know your muscles will never ever work. Hello? Tunapatana? That is how the damages of our muscles. And remember, for everything to be active, waweza kuwa na kila kitu. Hivi unaona ninafanya, it is a pulling muscles. Ama? Hello? Muscles are divided into three parts. One, here, from head to neck here, tunaitaga brain, ndio imebeba brain. That is muscles number one. Angalia hapo, tunaitaga brain muscles. That is why tunaitaga the planning muscles. We plan from there, planning muscles. That is why we educate that muscles. If you are not going to educate or to update the brain muscles, I promise you, you become foolish. The muscles is sick or disturbed. Hello? Hawezi command muscles ya thinking, muscle ya planning. Mambo iwezi kuwa pale. Naongelesha mtu nzuri. Then imebeba hiyo ndio una plan naye. That is you plan. Hapo ndipo you plan, you discover. Hapo hiyo muscles inafanyaga discovery. Ina command to the nerve system. Inaweka kitu inaitaga alertness. You are not concentrating with your plan, you are concentrating with the data plan. Ya shilingi 20 manini, lakini bundles every day mia mia. That is 500. Ikiwa destroyed, you'll be paralyzed. Now when you paralyze, you become paralyzed, you need an assistant. When you destroy the planning muscles, you are not planning, you will blame everybody. You will live blaming. You will live. You will never plan. So then from here, planning, we have another muscles from here to here. Kutoka shingo mpaka kwa waist. Itaitagwa the laborer or the labor muscles. Are you together? Tunaita labor muscles or tunaita the pulling muscles. Hii ndio inafanyaga kazi. Every resort of man is working. Hello? You must pulling muscles, work done muscles. You must be very careful. Tuendelee hapo tutoke hiyo ingine. Hapa kuna muscles ingine inaitagwa the gender muscles. Hiyo ndio inaletaka creation. Everybody aliyo hapa, he was created by that nerve system, that muscle system. If it is not that muscles, somebody who strained it, somebody who worked in that muscles, you could not be alive. That is the creation muscles. Let we come to the direct, to the point. If you want to discover the life, you must push yourself. You must take yourself to the knowledgeable people. One, you are going to be educated. Two, you are going to be updated. Two, three, you are going to be alerted. You become alert. That is the spirit of alertness. Are you together? Everything kija itakuwa alert. That we now combine ourselves to the subject of muscles in the body. The devil is against your muscles. Waweza kuwa muted. So your muscles is not active. Are you now in the class? Discover yourself. Don't put your mind katika kazi. You are very good in creative. If you go to the book of Genesis, which part of your muscles have been attacked? Ask hapo sasa, dinigie kiroho. Na ndio muelewe, tutasoma katika Ezekieli 37 mistari ya 6.
Nami nitatia mishipa juu yenu.
God bless you. Nataka tuangalie. Others by English verses say, nasema, I will put flesh and the muscles on you and cover you with the skin. I will put a breath Tuangalie pale, underline, I will put flesh And muscles.
and muscles.
Are you together? So there is people hawana muscles. Come on. God did not talk about dry bone. Alijua wako na bone, bone without muscles. Come on. Umehubiriwa kuhusu the dry bone. But there you might, maybe you are the dry bone without muscles. And what is the work of muscles? What is the work of the muscles? One, tumesikia tuko na hii. Tumesikia brain muscles ambaye is a planning muscles. So if you have only a skull, you are human being with a skull, but without muscles, without a thoughts, without a brain. So, but God promises, before I bless the bone, I will first of all put the muscles. Nani ananipata sasa? Yeah. Hebu nikwambie waesaishi what happened. Right now when your muscles is gone, you'll have the skull inaitwa skull, the skull without a brain. We'll have the image without a thoughts. Another one is here. Work done. Hapa, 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 kutoka hapa, hapa. Yo, pulling. Watu wanajua tuko vipi. Ama you can waweza plan uko kwa ofisi, lakini wewe ndio signatory. Plan, lakini wewe ndio unaangalia. So kuna work done. Today you must understand the type of your muscles have been damaged, so that you may tell God according to the book of Ezekiel 37. There is a muscle ilitumika kupull, kupush, pulling and a push for a certain creativity. Na hapo ndipo unaona Mungu na Adamu walikosania. Come on. Our driving scripture ni Ezekiel 37. In the book of Genesis inasema ya kwamba naye Adamu alikuwa amekaa chini. Akiwa amekaa chini akaona kila mtu na demu wake. Bible inasema alipewa matunda. Matunda means all favorite of their lifestyle. Two, alipewa mito. Means mito yote means ya kwamba he has a good lifestyle. Are you together? Fruit represent the types of everything, the resources. Food, ujue life is judged by food. Ama? Life is judged with the food that we take. Eh? Hostile food, slavery food. So, Adamu aliishi akikula chakula ya kibeikali. Mito inamaanisha ya kwamba he was given a good lifestyle. Together, activating the muted muscles, the damages muscles. In Jesus' name. Mnaomba mpate kazi lakini hamujui, hamuna muscles. Nyinyi mnasema mifupa, na ndipo mnao mifupa mikavu. Mifupa mikavu. Mungu hakuanza kuongea mifupa mikavu. Na ndipo kanisa imejaa the living dry bone but not active living bone. Why they did not ask first before the raising up of muscles? First of all, God to reactivate the muscle pool. Revelation 21 mistari ya 8.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili.
Ndio utende dhambi, ni lazima kukue na muscles moja iko very strong kukupeleka kwa dhambi. Are you together? God hata jaji mwili. Bible inasema ya kwamba waoga, muoga ndio unaonaga Mungu amemchukia sana. Mtu wote muoga. So ndani yako kuna muscles ambaye iko na fear. Ili mtu ashinde, ni lazima uempower your muscles. So ukitenda dhambi, kuna muscles moja very strong inakudrive to sin. Are you together? Are you together? So if you can fat that muscles of a sin, uibadilishe ikue the muscles of good work, hautapata haya. 1 Corinthians 14:33.
Amen. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 23. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanena kwa lugha Kisha ikawa wameingia watu wajinga na wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
God bless you. You need to activate the planning muscles. Hebu rudi soma Kisungu.
If unbelievers or people who don't understand these things come into your church meeting and hear everyone speaking in an unknown language, they will think you are crazy.
God bless you. Because you're not planning your service. Kana mtu kila kasi ni kukasirika, mkiplani akuwa baya, so unahitaji uitishe. Happy cogosity. You have the bone, but you don't have the muscles. And that is why all of the people who surrounding you are the bones, but they cannot help you to fight. You know, we kick and we score because of the muscle pull. Maybe you are being surrounded. Watu tu wamebeba mawe, mifupa. Mmemfaa masuti hapa, lakini mifupa tupu. Today, na nimekuambia the dangerous area ni kuwa na mtu ambaye muscles yake imegojeka na hakubali, ama it will never become active. People who their muscles have been destroyed. Samson in the book of Judges 16. Nguvu ya kazi ya Samson ilikuwa kwa kichwa na ndio nywele, money power. Waling'ang'ana. Let me tell you, people are not against your name, are against with your muscles. The activative muscles. Look at this. Judges
16 verse 15.
16 Nataka 19 sana. Utasoma 15 lakini nataka 19.
Amen. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili za nguvu zako nyingi.
Sikiliza, waliona vile amemaliza watu, akamwambia najua you love me. Hana shida na creative nerves. Hata Delila hakuja kuzalia Samson, hakuwa na haja, hawakung'ang'ania nini. Kuna marafiki hawana haja na pesa zako, hawana haja na upako. Mko hapa wengi wako hawana haja na mimi, wana haja the source of my anointing, the source of your strength. Let me tell you, when people, I'm a taekwondoist, my coach Ocheng told me severally, maintain your muscles so that you may be able to kick. Are you together? So kicking power, maintain your muscles. Any time you are sick, it will break all the tissues of the muscles and you will never be able to kick. Hapa, chungeni nyinyi munaomba. Every strength must be builded from the muscle pool. About what we call the spiritual muscle. Are you together? Don't tell people the source of your strength. Let's see the strength, but don't tell people the source of your strength. Don't. Let them find out. But ever in your life, if you want to succeed, either or neither, the source of strength. Have the universal power, but each and everybody has the secret from God. That is the mistake that Samson did to expose himself. Number one, take care. Don't expose your muscles. Hello? Tell your neighbor, take care of your muscles. And if your muscles is sick,
take medication.
If it is muted, take consultation. Are you together? Am I speaking to somebody? Are you together? There is nobody. There is people who are surrounding you. They don't love you. They are seeking and searching for your strengthening of your muscles. When they strengthen back, watakaimaliza, you'll never see them. Samson in the Judges, Bible inasema ya kwamba
mstari wa 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
God bless you. Sikiliza, nitakuwa mdhaifu, nitakuwa wanadamu wengine. Unadhania wewe umescore kuolewa kwenu, unaona wewe uko mzuri kwenu, wewe ndio unaitishwa pesa. You have an extra muscles. How many people tulio naye hapa wanaonaga kuwa first born, third born, kuwa na magari, kuwa na wasomi, watoto wako ndio wanasoma, unaona kama ni bidii yako.
It is an extra muscles of God. Let me tell you, when God will take it, when you expose it to the enemy, you will become normal like your family. The people who are living without muscles. When God love you, He will empower your muscles. Hapa turudi pale. Tunasikia mtu mwingine ambaye tunampata anaitwa Ayubu. Ayubu muscles zake zilienda kidogo, na zilipoenda Mungu ndiye aliruhusu, na hiyo neno litaendelea because today nataka misuli ya kila mtu irudi. Listen very careful. Hapo chini tukimaliza Bible inasema hata kama baada ya nywele kukatwa, Samsoni ilimea tena, na baada ya kumea juu alikatwa hii ya hapa, kutoka hapa mpaka hapa. Leo nimeongelesha about the planning and pulling muscles. Ezekiel was sent to prophesy for bones, but God is innovators, is the repressors of all muscles. I don't know the area that you need the muscles. Hapo Kisugu inasema, I will put flesh and muscles on you and cover you with skin. Come on. Prophet is for prophesy for the dry bone, but God is for muscles and skin. Sijui leo ni maso gani ulikuwa. Hiyo maso ya werevu ilienda wapi? Sema ni siku yangu ya kulikava misuli yangu. Ezekieli anaongeaga mambo ya dry bone, naye Mungu anaongeaga mambo ya mishipa. Juu alijua ndio ufanikiwe na uheshimiwe, ni lazima kuwe na misuli ya kufanya kazi, misuli ya kufikiria na kupanga, misuli ya maendeleo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, aliyofujwa mishipa, aliyofujwa mishime, misuli ianze kurudi kwa jina la Yesu. Boma ile Bible inasema in the book of Judges, mimi misuli yangu iko hapa na ikikatwa nitakuwa mwanadamu wa kawaida. Oh yeah. Unadhania ni watu gani wako hapa wamekuwa watu wa kawaida? Sema leo, Mungu nitoe mtu wa kawaida, mtu wa kuombaombaga, mtu wa kuongelewa ongelewa, mtu wa kupigwa pigwa, niondolee hii. Wanakuona jobless, wanakuona subua. Ambia Bwana, niondolee ukawaida, niondolee ukawaida Baba, niondolee ukawaida. Jamii wameniona ukawaida. Rakai muscles. May God give you back the muscles, the muscles of scoring, the muscles of water, the muscles of the willingness. My God and my Father, it is our day today. Bwana, unaregesha misuli yetu Baba, wape ngozi ya utukufu, ngozi ya utajiri, ngozi ya uponyaji, ngozi ya maendeleo ya Bwana wa mbinguni. Oi Bwana, nimerudishwa kuwa wa kawaida. Wakati niligeshagi nilikatwa mishipa yangu, wakati nilipeana pesa zangu, wakati nilitenda dhambi, wakati nilibackslide, hapo ndipo nilirudi kawaida. Lakini my God and my Father, ninaamini ya kwamba wewe uri Ngai ũcokagĩrĩria andũ, utanipe misuli ya kufaulu maishani. Itisha Mungu misuli, misuli ya maendeleo, misuli ya mafanikio. Mungu ndiye anapeanaga misuli, na ukipata misuli ya Mungu hakuna awezaye kushinda. May God take back your muscles. May God give you your muscles. May God strengthen your muscles. In the mighty name of Jesus. I know, Lord, you are going to help me. Oh, my damaged muscles. Tell God, my muscles was damaged, but I pray today you are going to heal it in the mighty name of Jesus. Misuli irudi. Karababababababa. Rime bebebebebe. Misuli ya mashetani, kila roho ya Delila, roho ya Delila, it is your day of deliverance. The mighty name of Jesus. Imbembe maishani mwangu.
Nimechoka na kubebwa, Yesu wangu nibebe, oh yeah. Nibebe, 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 Yesu wangu, nimechoka na kubebwa, Yesu wangu nibebe, oh.
Nibebe,
Oh, yetekera tukugua.